Ya Smile FM, lakini pia management ya Mati Super Brand, washiriki wote, lakini pia na mashabiki ambao tumeungana na sisi hapa kuja kuangalia hitimisho la Strong Talent Search ya mwaka 2022. Na mimi nimekuja hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye yeye ndo alipaswa kuwa mgeni rasmi hapa, na kwa kunialika, kwa kunielekeza mimi kuja hapa kwa niaba yake, maana yake ni kwamba alikubali na amekiri kuwa mgeni rasmi hapa leo. Mheshimiwa Makongoro Nyerere amekubali kabisa kuwa mgeni rasmi, na mimi nimepata simu kutoka kwa katibu wake, maana yake yeye ndo alikuwa mgeni rasmi. Kwa sababu hayupo kwa sababu ya dharura mbalimbali, akanielekeza mimi kijana wake nije, na kwa hiyo anawapongeza sana na anawapeni salamu na anawatakia kila la heri sana. Inawezekana angekuwepo yeye mwenyewe angeongea vizuri zaidi kuliko mimi. Sasa bahati mbaya hayupo, mimi nitaongea kwa namna ambavyo mimi naweza kuzungumza. Mimi kwa kweli kipekee naomba nipongeze Mati Super Brand kama wadhamini wakuu, lakini pia na kinywaji chetu cha Strong. Vinywaji vya Mati Super Brand vimekuwa wadhamini wa matamasha mbalimbali ya vijana, lakini pia amekuwa washiriki wa matamasha ambayo yanatoa ajira kwa vijana. Na mimi nimekuwa kwa namna moja au nyingine nimekuwa mshiriki sana wa masuala ambayo yanadhaminiwa na Mati Super Brand. Kwa kweli mimi nataka niwapongeze, lakini pia niombe wanababati kuwaunga mkono Mati Super Brand kwa bidhaa zao ambazo wanazitengeneza. Wanatoa kikubwa sana kwa jamii, lakini pia wanatuinulia vijana wetu sana kwenye mazingira mbalimbali. Kwa hiyo ni kampuni ya kwetu, lakini inatengeneza vinywaji ambavyo watu wengine wanatengeneza. Kwa hiyo tuvijali vya kwetu kabla ya vile vingine, kwa sababu wao ndio tunakuwa nao kwa shida na raha kama hivi leo mnavyoona. Lakini pia niwapongeze Smile FM kwa ubunifu. Kwa kweli mimi nawatakia kila la heri na natamani hii iwe ni mwendelezo, yaani iwe 2022 iwe na 23 na kuendelea. Lakini ni imani yangu mtakapoifanya mwaka mwingine itakuwa bora kuliko leo. Na kwa hiyo kwa namna moja au nyingine naendelea kuwasihi wale ambao hawakujitokeza waendelee kujitokeza mwakani. Na mwisho wa talent wa search hii ni mwanzo wa mashindano mengine. Kwa hiyo naomba from tomorrow naanza kujiandaa na mpango wa kutafuta vipaji vya mwakani. Sijui itakuwa mwezi kama huu, lakini sijui namna mtakavyojipangia, lakini 2023 natarajia kuwa sio mgeni rasmi, lakini niwe kwenye benchi la watu watakao kuwa wanaangalia finali ya Strong Talent Search. Mimi nisiongee sana, sasa hivi ni usiku na inaweza nikaongea hata mgeni rasmi akisikia, sababu bwana umeongea sana kuliko ambavyo mimi ningeongea, kwa sababu tu ya kupata hii nafasi. Sio nafasi ndogo, si ndio? Kwa niaba ya mkuu wa mkoa ni nafasi ndogo hiyo. Mimi naitwa Alfani Matukula, ni katibu tawala ofisi ya mkuu wa wilaya. Na wapongezeni sana, lakini wale mlioshiriki wote, nyie wote mna vipaji, isipokuwa lazima wapatikane wachache kwa niaba yenu. Naomba muende mkaendeleze vipaji, kwa sababu miaka inaendelea kuja, lakini fursa zinaendelea kuja. Wale mlioshinda iwe mwanzo wa kuonyesha na kukufahamu. Mimi nataka nione mwisho wa siku tunamuona yule ambaye amechukua zawadi hapo wa kwanza anakuwa msanii bora kabisa, na tunasikiliza nyimbo zake, tunazisikia kwenye redio, sawa eh? Lakini wale wengine nimeambiwa watapata vyombo vya muziki, sio? Umeninong'oneza pale. Wale 10 wote wanapaswa kuwa bendi moja. Sasa watu 10 wamelelewa kwenye familia tofauti tofauti na wamekuja hapa kwa malengo tofauti tofauti, lakini ni dhamira Smile FM kuwaunganisha nyie pamoja kuwa na jambo moja na muimbe mziki wote kwa pamoja. Kwa hiyo mtakapokutana muwe wamoja mkiwa na lengo moja ambalo litawatoa, ili dhamira ya Smile FM na Strong iwe na mafanikio na ione kabisa inawainua. Vinginevyo tutakuwa hatujafanya kazi. Baada ya kuyasema hayo, naomba niwashukuru, niwatakie kila la heri, msafiri salama wale ambao wametoka mbali. Asanteni sana.
Okay, asante sana mgeni rasmi, lakini tuna vyeti hapa.